Munda ivyiyumviro navyo bikaba vyinshi cyane. Reka reka rero reka ndeke kurira, reka reka rero ndeke kwiyumvira, reka reka rero reka ndeke kurira, reka reka rero ndeke kwiyumvira.
Ye, kama kawaida tuko kwa mzee wetu mwimbaji mzuri, sauti yake ya mayai. Ukimsikia huyu unatubu kabla hujasikia hata maongezi yake. Bro, habari za wewe?
Haya, mimi ni nzuri tu na namshukuru Mungu niko salama.
Afu leo inaonekana unapunguza sauti au umekuwa na uoga?
Hapana. Ni ghafla ghafla tu mtu mnamuingilia ingilia tu ovyo ovyo. Mimi niko poa, niko fresh.
Afu naona siku hizi unavaa mtoba, umesilimu hao?
Oh, hapana. Hii ni nguo tu za Kinigeria ndo zenye nilikuwa nimevaa, so nimesahau kutoa kwenye kichwa.
Oh, kumbe huyu ni mwimbaji. Kwa majina wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Aaronnehemiah, ndo majina ambayo natumia kwenye mitandao. Hiyo.
Wewe ni mtoto wa ngapi?
Mimi katika familia ni mtoto wa nne.
Mtoto wa nne. Mtoto wa nne. Unafanya kazi gani?
Nafanya tu kazi ya kawaida, na shoot ma video, najaribu jaribu hata kurekodi rekodi hivi. Ya, ndo kazi yangu hizo. Na kazi tu za company tu ya kawaida. Yeah.
Kwenye uimbaji hakuna, haupo.
Kuimba naimba. Kwa sababu wewe mwenyewe ulisema kama uko na mwimbaji hapo, sasa singesema tena.
Ina maana hiyo kazi yenyewe kuimba sio kazi.
Kuimba ni kazi, tena kazi ngumu, tena kubwa, tena ambayo inachosha sana kama sio mtu ambaye unajiamini. Ni kazi, sio kazi ya kawaida kwa kweli. Unaona tu watu wanaenda tu wanaimba imba tu ovyo, lakini kuimba sio kazi rahisi, ni kazi.
Ya, huyu ni mwimbaji ambaye tuliona uliimba ni Godfrey, ni Godfrey, ni Godfrey.
Godfrey, yeah.
Ya Godfrey. Tuliona ulitoa wimbo naye. Ni changamoto zipi au ni mazuri yapi uliyaona kupitia kwa yule ndugu yetu mwimbaji Godfrey?
Kwanza kwa machache naweza nikasema yule jamaa popote alipo Mungu ambariki, ni mtu mzuri sana. Hajanishika vibaya, hata tangu ninamtest kwanza mara ya kwanza, message zake zilikuwa sawa, hajawahi kuni, yani iko tofauti sana na wengine wasanii ambao nilikutana nao. Yani yeye kuna tofauti sana. Vile vitu vya kusema iko unajiamini, iko unajiona ni yeye, hivyo vitu hana. Yani Mungu ambariki kwa kweli, na ndio maana nikaona hata kazi yangu imeenda vizuri kabisa. Yani hakuna changamoto yoyote mbaya ambayo nilipitia nayo hapana kwa kweli.
Ya mahali alipo Godfrey, Mungu ambariki sana. Kijana wa Mungu, unafanya vizuri, Mungu akubariki na kumpokea Aaron mdogo wako mkafanya collab naye, Mungu akubariki sana. Ya ule wimbo unaweza kutupatia kapera ya ule wimbo ili watu wapate kusikia kionjo chake.
Ndio, haina shida. Mushtakiwe ni Ibilisi naye yu tayari. Kila siku huleta manunguniko huku kwangu, basi nanyi wanangu muwe tayari.
Mungu akubariki, Mungu akubariki, Mungu akubariki. Mimi nisema sauti hizi ni za mayai. Kama huli mayai naisha. Mdogo wangu, Mungu akubariki sana. Unaimba vizuri, sauti iko nzuri na tunakuombea uwe kwenye level nyingine, yani pige hatua hatua, usonge mbele kabisa. Kumwimbia Mungu, kufanya kazi ya Mungu ni vizuri sana, unajuana na watu wengi sana. Yeah, Mungu akubariki sana. Kwa kweli unafanya vizuri na unajitahidi sana, na tumesikia kwamba wewe una rekodi video ya unajifunza au umeshakuwa mwenyewe?
Kwa video bado najifunza, ni kwa mpya kabisa, lakini ninavyoona mbele nitakuwa vizuri sana kwa sababu ni kitu kipo akilini mwangu kabisa.
Ndio kipaji ulichonacho, unaona kwamba yani uimbaji ukitoka ni kushuti video.
Ya, yani hicho nakiona kwa sababu hata mara kwanza before niimbe Nilianza kupiga piga ma video video hivi kwenye simu nini ya vitu kama hivyo. Na kama yule jamaa ambaye mlimhoji hapa Victor, yule jamaa yeye ndo tulikuwa na, yani yule
Yeah. Alikuwa rafiki yako Bennett.
sio kama alikuwa rafiki yangu, hata sasa hivi bado ni rafiki yangu. Tuko vizuri kabisa. Sema hatukupata muda tu tukutanishe pamoja tu ule. Sema tu mlimkuta yeye mwenyewe, lakini mngetukuta pamoja nafikiri tungeongea vizuri sana.
Yeah.
Yeah.
Nahisi tutamtafuta ili mwe wawili mtuambie ni kitu gani mliweza kufanya na kile kipindi wanampeleka jela uliweza kumsaidia kitu gani. Tutamleta tu vizungumze mbele yake, maana tukikuuliza hapa unaweza kaongea uongo. Ya, kwa hiyo Victor mahali alipo Mungu amsaidie, na vile alishamsaidia kutoka maeneo yale machafu, niseme lile eneo ni lichafu, ni eneo la mikosi. Usiombe Mungu kafike pale. Ya, ni kitu gani ambacho kilikuhami, yani kilikupa wewe ujisikie kufanya video, kutengeneza video?
Naweza nikasema ni kama karama yangu ya pili. Kwa sababu ni kitu ambacho kiko kwenye akili. Yaani nahisi, yani kipo yani kwenye akili nasema hiki yani kinakiweza. Hata kama nikisema nakaa tu kwenye uimbaji wenyewe, naona kama sipendi ile nacho yani siliziki. Naona kama vile natoa nani, nachukua wallet yangu, nachukua hela nampatia nani mwingine. Na mimi naona hii kazi naiweza. Na akienda kwenye edit nini vingine mimi ndo namuonesha nenda hivi, alafu nakuta natoa hela zangu nini, unakuta yani ni kitu kiko kwenye akili yani, na nakipenda yani.
Ya, Mungu akubariki sana. Kama una mbono hizo au unafikiria hivyo, Mungu akutie nguvu, akuwezeshe, kwa sababu waimbaji wanakusikia na kesho wanatarajia kuona ni kitu kipi ambacho unakifanya. Kama wimbo utafanya wimbo, inabidi tukuone pale, watu waambie kweli tayari kazi ile ionekane mikononi mwa watu. Na Mungu akubariki kuona kwamba ile kazi, hiyo kazi ya udirector, kama unayo kichwani na moyoni unasikia kama damu inaongea kweli, nifanye hii kazi, ifanye hiyo kazi, uifanye kwa nguvu, uitumike kwa nguvu, na itakufikisha mahali na itakuwezesha. Bila kusahau kwamba kumwambia Mungu akusaidie kwa kile ambacho unafanya nini unakifanya, kwa sababu yote chini ya jua yapo mikononi mwa Mungu, na shetani mwenyewe yupo mikononi mwa Mungu. Ulishawahi kusikia kuna kitu kingine kiko mikononi mwa mtu mwingine? Yaani vyote na kuzimuni vyote viko mikononi mwa Mungu, kwa sababu akisema hivi na inakuwa vile vile. Kwa hiyo Mungu akubariki kwa kazi ambayo umechagua kuimba na kuwa director. Sasa utawezaje kuimba na kujidirect wewe mwenyewe?
Hicho kwa sababu ni mtu ambaye ni vitu ambavyo navipenda na siwezi yani ninavyoona ni kitu ambacho, kwa sababu nina rafiki yangu huyu huyu ambaye Victor, hata kama nikimwambia wewe bwana njoo, wewe njoo unirekodi tu, alafu kwa edit aniachie, yani yeye tu anishikie tu kamera, alafu mimi nikae pale tu nipige dance kila kitu nifanye, kazi naenda vizuri sana. Najiedit mwenyewe.
Sasa unaonaje mshirikishe Victor kwenye hiyo kazi yako, au unataka kuifanya wewe mwenyewe binafsi? Unaonaje Victor umuajiri na yeye awe muajiriwa mkafanye kazi wote, kwa sababu kikipatikana kibarua mwe mnafanya kwa mkiwa wote, unaonaje?
Kwa sasa vijana wamekuwa na kila mtu ni kama vile anataka kufanya kivyake, lakini kutokana na yule jamaa ni kama vile tulizaliwa sehemu moja tukakomalia sehemu moja, kwa hiyo tunajuana sana. Yule nafikiri karibu mtakuja kumuona, kwa sababu ninavyoona ni vitu vingi ambavyo tunahitaji tusaidiane. Kwa hiyo ule hawezi akakosa, yani suni nafikiri akikubali yeye mwenyewe na hawezi akakataa. Hawezi akakataa, na akikataa naweza nikasema kweli kuna mambo yamebadilika.
Okay, Victor nafikia na kusikia na nakuelewa. Nahisi utamfuata nyumbani umuelezee 1 2 3, kwa sababu hata akisikia hapa huenda asiwe na ile shauku, lakini utakapomkuta mahali au nyumbani nafikiri mtaongea vizuri na atakuelewa. Hivi una bosi wako ambaye anakusaidia kupata vifaa au wewe mwenyewe ndo unajiajiri mwenyewe?
Kutokana na maisha jinsi yalivyo, bosi lazima awepo. Bosi yupo na yeye ndo anagharamia kila kitu.
Na bado sema tu sasa hivi kuna vifaa ambavyo tunavihitaji. Nafikiri kazi suni inaweza kuwa sawa. Bosi yupo kabisa. So yeah, yupo.
Ya Mungu ambariki bosi wako. Na tunasikia kwamba kuna, ijapokuwa una bosi, kuna unajua bosi ni bosi, lakini hawezi kuwa na vitu vyote. Kwa hiyo mnasikia kwamba kuna vyombo vinakosa, wadau msikose kusave hata kama na bosi. Huenda bosi na yeye akashindwa mahali. Ya Mungu akubariki sana kwa kazi ambayo unaifanya. Kwa hiyo wiki jana nilitembelea mtandaoni. Sijui sikumbuki kwamba ilikuwa status, nikawa nimepiga screenshot pale ukiwa na mtu fulani kimeo. Maua. Nikasema huyu jamaa wiki nzima haonekani, tunampigia simu apokee, yuko wapi? Ulikuwa umefika wapi ndugu yangu? Yaani
Yaani unamaanisha nini yani? Wewe kuona vitu sijui na posti, sijui nani, sijui.
Au nataka nikuoneshe kwenye simu ndio uelewe? Unataka nikuoneshe kwenye simu? Make niliona status ukiwa na mtu, wewe ndio ulikuwa una drive gari, okay? Nikaona mnajishikia ma screenshot kule, sijui 1 2 3. Nikasema huenda hapa soon tunacheza shetemba hapa.
Okay. Ndio niliposti. Yule mliomuona pale, yani ule ni best friend kabisa, yani yule
Dam dam.
dam dam.
Wadau mnamsikia? Ni best friend wake, yani dam dam. Akilala yeye, akiamka yeye, akioga usoni yeye. Mwimbaji kama wewe kweli?
Hapana. So huko wewe umetia sukari.
Sio chumvi.
Hapana. Ya
Tueleze ukweli, kesho sisi ndo tutafanya sherehe. Ukitudanganya hapa mbele ya kamera, usitukalishe vikao eti mimi oh tayari oh tayari oh.
kama mwanzo nilivyosema, sasa hivi vijana wamekuwa. Unaona? Na kila mtu ile utoka, yani uepuke majaribu, inabidi unabidi ukamilike katika maisha yako wewe mwenyewe, yani tafuta mtu mmoja tu ambao unaweza kukaa naye. Mimi sijawahi kupost. Mpaka nione mtu mimi ni post, ujue hapo niko serious na maisha.
I say tuna waimbaji vituko hapa. Mara ya kwanza alisema ni best friend wake. Sasa
Tunaenda huko sasa. Best friend, unaona?
maana yake nini? Huenda Kiingereza mimi ulimi ninautafuna.
Ni best friend. Kwa sababu hata leo mwenyewe ukisema kama wewe una mke wako pale nyumbani, ni best friend wako, ni mtu unaambia kila kitu.
Kwa hiyo nikamsema ambako mmekaleta ninyi wasanii wa nyimbo za gospel tuwe tunajua kama ni my best friend. Kila mtu nayemuuliza anakuambia she's my friend. She's my best friend. Why?
So ni mtajua vizuri.
Yes we. Mahali alipo Mungu ambariki. Na isije katokea kama ile ya Victor kakugeuka ndugu yangu. Inaweza kauma, naweza nikalia hata mimi mwenyewe hapa naweza nikatoa machozi.
Hapo hapo ndo tuna epuka epuka sasa, ili inabidi uweke kitu wazi ukishaona mambo yamekamilika kwa sawa, yako kwenye mstari mmoja hapo sawa.
Kwa hiyo bado mnarekebisha mambo kule, eh? Mnapika pika.
Mimi hapa niko serious. Tena niko kwenye kamera. Mimi ni mwimbaji wa Mungu na namuimbia Mungu. Wala ule ni best wangu. Alafu nampenda sana. Mimi nakwambia live.
Unazimia kioo.
Mimi nakwambia live. Mwenyewe yule. Sababu naenda kuchangamuka changamuka huko, apitie pitie mengine kama na mawazo yake, lakini mimi sina mawazo mengine.
Mtoto wa watu. Unasababisha mpaka nyimbo zinaachwa kutungwa, kuandikwa. Kisa watoto wamekuwa tayari, umri unasepa. Ila ni sawa na dunia inaenda kwa kasi, inabidi na ninyi muende kwa kasi. Ila muangalie msikatike breki, tukaja tukaishia kwenye maporomoko huko. Jamani, aendelee, muendelee vizuri, sio aendelee kukupenda, aendelee vizuri. Baki nimesikia bado mnapika pika. Kumbe wiki nzima mlikuwa kule.
Hapana.
Ile ina siku nyingi ile ambayo nilipost. Ile ilikuwa kwenye birthday yake tu.
Kwenye birthday yake.
Yeah.
Na ulisherehekea kweli?
Kusherehekea ni kawaida. Sasa unakataje kusherehekea?
Okay, naomba usalimie watu watano ambao ni yani unasikia unawapenda sana.
Cha kwanza namsalimia mama yangu popote alipo, nampenda sana. Pili baba yangu. Kwanza pili ni baba yangu. Wa kwanza ni Mungu wangu aliye juu mbinguni.
Aliye juu mbinguni. Wa pili ni mama.
Wa pili mama.
Anafuata baba.
Anafuata baba.
Watatu, wanne.
Watatu wanne. Wanne, ewa best wangu popote ulipo. Naweza nikasema kuna jamaa mmoja ambaye uliuliza, nimeona pale, anaitwa nani? Kwa Kirundi alimuita Kandekere. Popote ulipo, ewa mimi nakupenda kweli. Yeah.
Watano.
Watano. Watano. Yaani hapo nafasi ya tano hapo. Ndio kwa sasa nishamweka Mungu wangu, baba yangu, mama yangu, best friend wangu, watano.
Baba yako, mama yako, best friend wako
Naweza nikasema kwa sababu mimi napenda ndugu zangu kwa kweli.
wote.
Wote pamoja, hao ndo watano, hao nawapenda sana. Damu damu.
Unawaambiaje wote?
Naambia wote kama mimi hapa Aaron, mimi nawapenda sana ndugu zangu wote. Nawapenda sana popote Mungu, popote yani popote walipo Mungu awalinde, awape maisha marefu sana. Yeah.
Hivi ulisema wewe ni mtoto wa nne. Wale ambao wako mbele yako walishaoa au bado?
Tayari.
Na maana hapo wewe ndio unaona kwamba tayari umechelewa. Wewe ndio umebakia.
Kuchelewa sijachelewa, bado muda upo. Bado muda upo. Ya, lakini kwanza wa kwanza, wa pili, wa tatu wote wameshaoa.
Anayefuata ni wewe.
Kwa hiyo hapa namba inayobakia hapa ni mimi, tukiachana wale ambao wako wadogo kwangu.
Okay, best friend mahali alipo Mungu anamuona. Unasikia? Next ni wewe. Basi ngoja tumshukuru ni Aaron, mwimbaji mzuri, anafanya vizuri. Hivi mtu akitaka kufuatilia nyimbo zako anaweza kukupatapataje kwenye mitandao ya kijamii?
Mimi ni jina ile ile Aaron Nehemiah. Aaron Nehemiah. Yaani hiyo ndio jina langu tu ambayo natumia kwenye mtandao.
Ya tayari watu muende kwenye Aaron Nehemiah, mambo ni mazuri kule, anafanya vizuri, anaimba vizuri. Ukiwa na harusi usikose kumwalika, ni mwimbaji mzuri. Sherehe yoyote, ukiwa na mikutano huko usikose kumwalika, ni mwimbaji mzuri, anafanya vizuri na ameokoka na anampenda Yesu, najua. Si ndio hivyo ndugu yangu?
Sana.
Watu wasitishiwe nako kakofia. Hizo ni nguo tu za Kinigeria.
Yaani wasitishiwe kabisa.
Okay, unaweza kuniambia ni mwimbaji gani Burundi? Kwa sababu najua wewe ni Mrundi. Kama baba yako ni Mrundi na mama yako ni Mrundi, lazima na wewe hata kama unajua unaongea Kiingereza, Kiswahili, wewe ni Mrundi. Kwa hiyo niambie mwimbaji ambaye unampenda kwenye nchi yetu ya Burundi.
Kidogo majina yanaenda. Kwa kweli napenda sana kuwasikiliza nyimbo. Lakini majina yanapotea potea sana. Kuna dada mmoja hivi, sijui.
Au nikukumbushe, Ines unamfahamu?
Yes. Wewe. Ile namjua, lakini huo nafikiri huo ni mtu ambaye anaimba nyimbo za anarudia rudia nyimbo za dunia dunia, anachanganya changanya. Ndio anaimba remix. Kwa Prosper
Yumo
sijawahi kumuona.
kwenye nyimbo za gospel, yumo
Sijawahi kumuona kama kwenye Prosper.
nyimbo za gospel yumo.
Sijawahi kumuona kwa. Sema sasa hivi sisikilizi sana ile nani, simfuatilii sana huyo.
Inaonekana wewe dada unamjua sana, unamfahamu sana.
Si mimi sikufichi, kweli namfahamu. Namfahamu kabisa. Ni rafiki yangu kabisa. Alikuwa rafiki yangu, lakini kutokana na siku zinavyozidi kwenda, unajua mtu akishapost nyimbo ya kwanza ya pili, yani vinaisha. Ya ashapata nini wa manager huko. Sasa hivi hakuna, yani hatuongei sana hapa. Hatuongei sana kivile kwa kweli.
Ya ni vizuri. Kuna mwingine ambaye unamjua hata kama hujui jina lake, lakini wimbo
Wimbo Mfite indirimbo igihumbi wangoze mu mutima wanje.
Mungu akubariki, Mungu akubariki sana. Mungu akubariki sana. Ya, kama unafuatilia waimbaji wa nchi yetu ya Burundi, wanaimba vizuri, wanafanya vizuri. Mungu awabariki sana. Unawaambiaje sasa watu ili wakusikie Aaroni, wasikie neno ambalo utawaambia watu ili waseme kwamba tayari Aaroni alituambia 1 2 3 4. Huenda una kazi nyingine ambayo unaenda kuitoa suni, watu waelewe, unaenda kukifanya watu wasikie ili wakisubiri kwa hamu.
Cha kwanza napenda kushukuru Mpako TV kwa kunifuata hapa, na nafikiri ile ni raundi ya pili ambayo unakuja kuniuliza, kunihoji. Nakumbuka mara ya kwanza ulikuja nikiwa naumwa mguu. Ya kitu naweza nikawaambia watu, cha kwanza kuwashauri kwanza waimbaji wenzangu, kivyovyote unavyoenda hauwezi kuenda nafasi yoyote kama Mungu hayuko mbele, yani hayuko na wewe. Kuna watu wengine wanaimba kwa sababu ya kupata sifa, naona aisha post nyimbo 2 3, uwezi, yani ukimuita tu kwenye simu yuko busy anytime. Lakini mara ya kwanza ile yani ile force ile force, yani bado hajafika mahali.
Bado hajafika mahali.
Bwana, hata iwe saa 2 ya usiku anapokea simu.
Alikuwa vizuri, anapokea simu. Lakini usinisumbue, nimelala.
Lakini sasa hivi usinisumbue, nimelala. Akitaka kuongea na wewe, link lazima ingie hapa ya kupost kwenye nani, kwenye mtandao.
Anakutumia linki kwanza. Kashare kwanza ndugu yangu.
Sasa hatutaki kuwa hivyo. Cha kwanza tuwe na upendo, kusapoti na tujue kitu ambacho tunachokifanya.
Ya kusapotiana hivyo.
Kwa sababu unapojua wewe una kipaji Mungu alichokupatia, sio kitu rahisi.
Yeah.
Na nimeona katika hii dunia hakuna kitu kipaji kikubwa sana ni waimbaji. Yani waimbaji wengi. Na hata kama mtu hajui kuimba, unaweza kumkuta yuko anasema yani ili tu aimbe. Kwa sababu sisi sasa yani unapojiona wewe ndo unajua kuimba, hicho kitu kinaharibisha sana sana.
Sifa ya mtu, brand ya mtu.
Na ukijiona wewe unaweza sana, mimi nikwambie kitu kimoja, yani Mungu anakushusha kwa dakika hii. Kwanza sio dakika, dakika ni kubwa, sekunde unashuka mara moja. Unaona, tuwe tunafuata hao wa Rose Muhando nini, tuwafuate, yani tuone walipoanza mpaka sasa hivi wakoje. Unaona, kuna walioanza na moto sasa hivi wameshuka wote, wamezima kutokana kujiamua, kujiinua, kujionesha wao ndio wao.
Zima. Na kujiinua.
Kwa hiyo hicho kitu kinaharibisha sana watu. Yeah, so tuwe na ukweli na tunapoimba tutoe neno, yani tuwafundishe watu, yani ukiimba neno mtu asikie kwamba unajua kuna sasa hivi waimbaji wako naimba maisha yao wenyewe. Unaona, eti rafiki yangu nilimpenda lakini sasa hivi anataka kuniua nini? Hapana. Hapana, hiyo haipo hiyo. Lazima tuwe na nyimbo ambazo zina mafuta, mtu akiimba anasema kweli hapa. Hata na wewe kwanza, kuna watu ukiimba wimbo na wewe unajisikia kweli hapa huu wimbo nikiutoa.
Unakuletea msisimko, yani unakuletea msisimko fulani.
Yes, kuna msisimuko fulani hata yani kutuma yeye unasema hawa watu wakiusikiza huu wimbo wataupenda sana. Na Mungu atashuka. Lakini tusione hivyo afu ndo tujiinue inue, hapana. Ya, hicho tu ndo naweza nikawaambia. Ya.
Basi poa, nikushukuruni sana. Umesema Rose Muhando kanikumbusha kitu kimoja. Yeye aliingia studio, na zile studio ambazo ameingia sisi ambao tunawaangalia sisi mashabiki wake, akaingia studio ambayo tunajua kwamba ni studio za wapiga muziki ya kidunia, na wao hatuwachukii, wanaimba wanavyovimba ni vizuri, sema tu wanachukua yaliyo sirini wanayaweka wazi. Unaona, wanajua hapo namaanisha nini. Basi alipoimba studio akaimba wimbo na kama mbaya iwe mbaya. Sasa video yake wakaitengeneza ikawa mbaya, na tukamsikia huko Instagram, sijui mitandaoni, yuko analia, sijui wamekula hela zake bure. Sasa nikuulize swali. Tulisikia analia analalamika, aliimba iwe mbaya, kama ni mbaya iwe mbaya, na video yake ikawa mbaya, halafu akalia. Je, ile ilikuwa ni kiki au ile alikuwa analia kweli kweli?
Ile kulia alikuwa analia kweli kweli. Kwa jinsi ninavyojua wale madirector, yani kwanza ule director ambaye alimpiga ile video, na mimi naongea naye.
Naongea naye.
Kumbe dogo dogo hayuko chini kwa, yani wewe ni mkali.
Yaani to be honest, ule jamaa mimi naongea naye kwenye simu. Naongea naye. Kuhusu alivyolia nini, ile kulia ilikuwa kweli kwa sababu ile video hata na wewe ukiitazama jinsi imepigwa na jinsi imeshutiwa, alifanya usiku kweli. Hata kama sijafikia kwenye kile kiwango cha kusema napiga video. Yaani alimuonea. Ni kama vile sijui kwanza sijui ni kwa sababu alimuona kama yeye ni gospel nini, sijui walielewanaje, lakini ile video kweli ni ya usiku kwa kweli, to be honest. Hata ukienda kuangalia ile video, ile jina ambayo jinsi Rose Muhando, ukiangalia jinsi alivyoiandika, hapana. Sio fair, it's not fair for real.
Sasa nikuulize swali lingine. Ni vizuri kuchukua ya Mungu ukayachanganya na ya dunia?
Hapana, usije ukafanya hilo kosa hata siku moja.
Kwa hiyo Rose Muhando kuchukua kwenda kurekodi nyimbo zake studio ni studio, tunajua ni studio. Lakini hizi studio ambazo ni zinatumia sana wasanii. Studio ni studio lakini zinatumia wasanii. Halafu akaja akaibeba kule. Na tunajua kuna mastudio ambayo ni mastudio ya watu wa Mungu, wanafanya vizuri. Unaona tena yule Rose Muhando alikuwa ni mtu ambaye inatakiwa na yeye awe studio, awe na studio za kwake, kila kitu kiwe na cha kwake, kwa sababu ni legend, ni mtu ambaye amefanya vizuri miaka mingi. Unaona? Sasa akaimba iwe mbaya. Kama ni mbaya iwe mbaya, na video yake ikawa mbaya. Sasa unachomuomba Mungu akakupatia kile kile, utarudi kulia?
Hapo huwezi kurudi kulia, inabidi usome.
Sasa alilia namna gani? Kwa sababu iweje alie na wakati aliimba kama mbaya iwe mbaya?
Alijisahau. Ndio maana waimbaji kila siku tunaambiwa tunaimba ila tujui tunavyoimba ni nini. Unaona? Yaani tunatoa tu maneno lakini hatujui. Unakuta vitu vingine tunajiambia sisi wenyewe. Unaona? Sasa tunaimba eti yani kama inakuwa mbaya iwe mbaya.
Kama mbaya iwe mbaya, na video ikawa mbaya, alafu nalia
Alafu inakuja kuwa mbaya, alafu nalia. Sasa yani hata washabiki wenyewe wanaona hapa umejifunza mwenyewe, hawana kujifunza mwenyewe. Wewe umeimba wimbo na na umeguswa wewe mwenyewe.
na umepokea vile vile.
Sasa sidhani hapo sijui kwa kweli. Na kiwango ambacho ule mama alichonacho na kiwango yani amefikia kwa sasa hivi, sidhani kama ni mtu angekuwa na nani kwake kwa kweli. Sasa hivi kwa sababu ukiangalia pale Tanzania, mwimbaji mkuu wa gospel yule alikuwa namba 1. Yaani sasa hivi tunaweza kwa mfano tunaona kama Diamond ana Wasafi, yeye ndo anamiliki. Kwa sasa yani sasa hivi naweza nikasema yeye angekuwa kama vile na nani na
Na yeye angekuwa kama vile angekuwa na TV ambayo inaongea mambo ya gospel.
ya gospel. Sio na sasa hivi unamkuta anaomba nani nyimbo yake imbe huko ni Wasafi kwa wale wale.
Nyimbo zake zinapigwa pale.
Sasa unakuta hapo utakataa kulia kweli?
Kama mbaya iwe mbaya.
Yaani iwe mbaya iwe mbaya, kwa sababu hata wimbo wako ukitaka tu eti yani usupport, yani uende unapeleka pale pale kwenye nani, kwenye zile studio za wasanii ambao wanaimba nyimbo za kidunia.
Kwa maana unamaanisha kwamba sisi wenye nyimbo za gospel tunajishusha viwango.
Hapo yani sikufichi. Hatujiamini. Unajua hapa dunia ukifuata vitu vya dunia, yani vitu vya dunia ni vizuri sana. Ni vizuri, ni vizuri tena vizuri, alafu vitamu kweli. Lakini mwisho wako unakuta ni mbaya.
Unaambulia joto. Mungu akubariki sana, akubariki sana. Sasa naomba hata ikitakiwa kwa Kirundi uongee kwa Kirundi, upate kitu cha kuambia waimbaji wa Burundi. Ukiangalia connection ya waimbaji wa Burundi wa nyimbo za gospel na waimbaji walioko nje ya nchi, ukiangalia connection wewe unaionaje?
Burundi, Abarundi yani jambo ndoherako tuzoma twabaye inyuma because ntuguma gutahurana. Urumva urashobora kugana mu Burundi ugasanga ariko aravuza indirimbo mwinuze muri studio zabo zo muri Tanzania gusa, muga y'u Burundi iwabo nariko arayivuza. Urumva ico kintu kirababaza cyane, kandi usanga kiraterana ishavu, usanga umusana ari ngaha muri Amerika na nyene n'Umurundi, mugabo amahera yiwe ariko aragenda hehe? Muri Tanzania, bivanye nabo mu Burundi hatagirane batamuha inuze yani
Yani ntibamuha
Nibamuha umwanya nibuguruka, urumva nawe ugerageze ngo uriko urakora ibindi bintu vya hariya tofauti, uraduza gatoya ewana bakurarako.
Nakumbuka siku moja mimi niliwahi kumpigia mtu ambaye ni mtangazaji wa TV fulani, siwezi nikaitaja hapa, lakini ikifika siku nitaitaja. Nikamuomba promotion. Unajua hii kama niko na coach hivi, nilimuomba hivi hivi, yeye anifanyie interview, na ile interview sana ipost kwenye account yake, halafu ile interview mimi nilipie $300. Unaona? Akaniambia hiyo interview yako hiyo promotion yako ni $300. Ni Mrundi mwenzangu, tunazaliwa kwenye nchi moja. Nikaenda kwa mwingine, mimi sikomea hapo, nikaenda kwa mwingine akaniomba 200,000. Nikaenda kwa mwingine akaniomba 1,000,000. Unaona? Na ndio maana nimependa kuuliza hili swali kwa sababu nataka na wao wafanye nini? Hili swali walisikie, kwamba connection ya watu walioko nje ya nchi na wale ambako wako nchini sio nzuri, hasa kwa sisi waimbaji ambao tunaimba nyimbo za gospel. Haijalishi anaimba nyimbo za gospel wala nyimbo za nini, za kidunia, za kijamii, sawa tu, lakini hii connection, unajua watu tusijifanye busy. Sijui kama upo Marekani, usijifanye kama upo busy, uko kwenye, yani uko kwenye nchi, yani uko mahali pa juu, yani mahali penye viwango fulani, halafu ikusababishia umdharau huyu wa chini. Hapana. Inatakiwa tuwe na connection nzuri, tuongee, tufanye makolabo. Unaona, mimi nashangaa, unaona walioko hasa Marekani na nchi, yani nje ya nchi, wanaotoka Burundi, sijawahi kuona sana sana wanafanya kolabo na walioko kwenye nchi yao ya Burundi. Mara nyingi unakuta ni Tanzania, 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 Kenya, Kenya, unaona Rwanda, Rwanda, lakini Burundi sijui tatizo liko wapi. Mpaka hivi mimi nawaza ninashindwa. Kwa hiyo kama ulivyosema, inatakiwa watu tusiwe busy. Unaona? Tusiwe busy, tusionekane kwamba huu sijui 1 2 3. Unajua mtu kukomba $300 kwa interview kama hivi sio vizuri, sio fair. Kwa hiyo ninaomba waambie neno moja ili tuwe connected, tuijenge nchi yetu, nchi yetu ya maziwa na asali, nchi yenye amani, rais wetu mzuri, rais wetu yuko anafanya vizuri, baba yetu yuko anafanya vizuri, na yeye najua akisikia hii interview au akiangalia hizi habari, nafikiri na yeye anaweza kapata kitu cha kuongea. Unaona? Unawaambiaje sasa ma TV ya Burundi na waimbaji wa Burundi ili tuwe na connection nzuri? We unaona tufanye nini au unawaambiaje?
Cha kwanza, tupeane muda. Tupeane muda. Alafu najua hela ni kila kitu, lakini tusiweke hela mbele sana.
Yeah.
Unaona? Najua huko Burundi yani wanadhani sisi hapa tuko hapa Amerika ni kama hela tu tunazipokea pokea tu hivi hivi.
Tunachota.
Kazi hapa ni ngumu. Kazi ni ngumu na kupata hela unakuta ni alafu tuna bili nyingi. Kwa hiyo kikubwa tu yani tuwe na ukaribu sana. Tusikifanye busy na wakati yani vyombo unavyo, unaona. Watu ambao ninao wa kwangu na yani wanaweza yani wakaja na kwako. Kwa hiyo tuwe na connection yani ambayo ni nzuri, unaona, tupendane kwa sababu upendo ndio kila kitu. Yani tusiwaze hela sana. Najua hela ndio kila kitu, lakini tusiwaze hela sana. Unaona inauma, unakuta nchi nyingine ndio iko na kupiga hela. Yani na nchi yako hakuna hata mmoja ambaye yuko na kunani.
Nchi yako hakuna hata
Yani wote unaowapigia wote wanajifanya busy. Unaona? Alafu wakikutandika bei mpaka unajiuliza. Hapa kwenye nyumba, hapa niko na nyumba na inabidi nilipe.
gari unalipa ya mkopo,
Gari nalipa, moto huu wa umeme lazima niulipe.
kuchemsha ndani wakati wa baridi nilipe, trasha kuchukua uchafu
Kuchemsha ndani wakati wa baridi lazima nilipe. Tarashe lazima nilipe. Sasa
na mengine mengine na simu na
na hii hapa, hii kama silipi hapa situmii. Unaona? Sasa hapa inabidi yani waelewe, unaona, waelewe na yani na watambue sana maisha ambayo tuko nayo hapa, tunayoyaishi. Sio maisha tu ya kawaida yani ni maisha yani kama hayo tu ya kweli. Sema tu tofauti ni kama vile tu ambapo yani hakuna yani makazi bwa mingi kule, ndo unakuta maisha yanaenda tofauti. Lakini kikubwa chenye naweza nikawashauri, cha kwanza tuache Kujiona sisi eti ndo tuna nani, kwa sababu unaweza kukuta mtu ambaye yuko Burundi na radio ana uwezo wa kutangaza muziki, lakini unakuta yuko analeta nani madharau yani ya watu wa kwao. Sijui kama naeleweka hapo. Unakuta yuko analeta madharau ya watu wa kwao, lakini unakuta kama mtu kwa mfano kama Diamond anampigia kule, anaweza hata kumfanyia for free. Unaona, kwa sababu anajua eti ni msanii. Sasa sisi tutakuwaje? Tutakuwaje kama wewe hautupandishi? Tuko tunakuja kwako wewe unatushusha, yani unatushusha, unatukanyaga tu hivi. Unaona? Mpaka hela. Yaani tusipotoa hela huwezi kufanya kitu. Sasa hapa itakuwaje? Kwa hiyo kikubwa tuwe na connection. Yaani halafu tusiwazewaze sana. Mimi nakakaa sana kwenye kitu cha hela. Kwa sababu mimi nakwambia ukweli, watu wa Burundi tungekuwa tunaelewana, ningekuwa nishatoa na wasanii wengi wa Burundi. Lakini kutokana tunakujiamini tunajiona, hapa kutolea bei unafikiri yani hela ni zile ambazo tunarogota kwenye nani unamtumia. Ndio maana mimi unaniona kwa sababu niko kwenye producer mwenyewe, natafuta macameraman, yani najifunza vitu vya kwangu mwenyewe, imradi nije nitangaze. Na hapa kwenye radio ya kwangu naweza nikasema hata kwenye studio ya kwangu huwezi ukanikuta tena naweza nikatangaza nyimbo za wengine. Hapana, lazima nipige za Burundi. Kama ni mtu wa Kongo anakuja kuihoji hapa, anapiga nyimbo yake mwenyewe. Na kama ni yani tuna connection yani nzuri tu yani. Kwa hiyo tuwe na connection, tuache vitu vya kujifanya tu tuko busy, eti usipoleta hela we na kupotezea. Hicho kitu sio vizuri. Unaweza kunipotezea alafu kesho wewe ndio unakuja kuniomba kazi. Kwa hapo sasa ndio kunakuta kuna moto.
Anaweza kukupotezea, lakini kesho akajikuta amerudi ukampa kazi.
Ndio. Kwa hiyo madharau sio mazuri.
Basi tunamshukuruni sana kwa ushauri mzuri Aaron ambao ameuzungumza kupitia kwenye nchi yetu ya Burundi. Ya sisi ni waimbaji ambao tunafanya kazi kadri tunavyoweza, lakini tunataka tuinuane. Nchi yetu tuinue, wenye nyimbo za gospel hasa ndo tunawazungumzia. Tunawataka msitupeleke kuwa na tamaa ya kufanya nyimbo na watu wa kidunia, wa nyimbo za kijamii. Kwa hiyo mfunguke, tufanye kazi ya Mungu. Tusiweke hela mbele. Hela mbele, hela ni sawa, unaweza ukapewa chai, lakini chai kiwe kidogo, kisiwe sana kivile. Ukisikia ukiona namba ya Marekani unasema hapa sasa nimekula, hapa nimefinya, lazima hapa nipate chai. Ya, kwa hiyo mtusikie na sisi, mtuonee huruma. Hatuko kwenye, yani hela hatuzichumi, hatuna mahali pa kuzichuma, tunafanya kazi ijapokuwa tunalipwa kwa saa, na tena sio wote ambao wana kazi, unaona kama hivyo. Alafu mambo ya kulipa hapa ni mengi mno, mengi mno, mengi mno. Hakuna kitu ambacho hata kukata mti wa uko karibu nyumba yako wewe ndio unalipia pesa. Na masomo tunalipa yani shule tunalipa. Unaweza kufikiri kwamba tunalipa bure. Wanaosoma bure ni watoto. Lakini ukishafanya kwenye sijui vidato vya ngapi huko, lazima ujigharamie mwenyewe. Kwa hiyo niseme Mungu awabariki sana. Tunataka connection ya waimbaji wa Burundi na waimbaji walioko nje ya Burundi, nje ya Burundi. Yeah. Mungu awabariki sana ma TV yote ya Burundi, japo kwa sijataja majina najua yote, ila siku moja nitakuja kuwatapa hapa. Kuna Isaac TV, kuna Landry Promoter TV, kuna Starboy, kuna Ihuriro TV, kuna Rukundo TV, kuna yes, ziko Burundi TV, ziko nyingi sana mno. Mungu awabariki, mnafanya vizuri na wana movie tunakuwa tunawafuatilia sana, na nyinyi msikose kutusapoti na kutuelekeza jinsi ambavyo tunaweza tukafanya. Maproducer wote wa Burundi tunawataka. Hii ya kutengenezesha biti sehemu nyingine hapana. Fungueni, fungukeni, tufanye mabiti. Mtufanyie mabiti huko, sio tunakuwa tunatoa hela kwa watu wengine wakati mziki mzuri huko Burundi. Si mnakumbuka hata Liza mwenyewe ni Murundi. Si ndio hivyo? Si ni Murundi Liza?
Ndio yeye.
Alikuwa anafanya kazi Burundi.
Alafu kiangalia msanii ambaye anamtumikisha sasa hivi akikanyaga hapo nyewe wote mnaanza Yeye ndo ameamsha ule Diamond ujue. Ule yani ule ndo producer. Yani ule akisema hata anapotea kwa Diamond kuna vitu vingi atapunguliwa. Ya, kwa hiyo
Anaweza kapungukiwa mambo mengi sana. Basi yani jamani, Mungu atubariki sote. Nyuma ya kamera tulikuwa na Aaron Victors. Victor mtoto wa pasta. Ila Victor tutamrudisha siku moja ili tumuhoji vizuri, atuelezee baba yake alichukuliaje kwamba amepata mkazana au. Kwanza ile issue wewe, ile issue ya Victor ulichukuliaje?
Oh, mimi cha kwanza ni vitu ambavyo nilijua kama hii itaisha, kwa sababu unajua mimi namwambia na mchana live. Na mchana live Victor, hata kama kaka kijana. Mimi mchana live.
Na maana alitoweza ugali.
Mimi kusema ukweli ni mimi nilikuwa rafiki yake sawa, lakini nilikuja tu na mimi kusikia kama itameshikwa. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo sijui walikuwa anafanya, ananificha sijui. Ya, inabidi tumuulize kama utatafuta siku, inabidi tumuulize wote hapo, kwa sababu ila kwa kwenda kwenye jela ni vile tu kupenda mtu alafu unakuja kumkuta yeye ni mdogo sana, na unajua hapa Marekani ukienda kudate na mtu yani yuko chini ya miaka yani unakuta unapata tatizo kubwa sana. Na hapa sasa hapa Marekani wamesimamia sana kama wanawake hivi. Yaani hata kama mwanamke akija akakutandika kofi alafu yeye anajichana chana tu kidogo tu hapa, anaita polisi, hujafanya kitu chochote, anakuchukua wewe mwanaume, wewe ndo unaenda.
Usimrudishie. Basi wewe
Yaani hata kama ukijaribu kujitetea aje, wewe ndo unaenda.
uko mbele, uko mbele, uko.
Kwa hiyo kama walimuonea sana, walimuonea, lakini sasa hivi naona amerudi, amshukuru Mungu sana, na tulimuombea. Na kipindi alikuwa kule nilikuwa naongea naye, niliongea naye kwa sababu kuna njia ambazo tunapitia ili uongee na yule mtu ambaye yuko kule. Tunamjulia hali ya mambo yanaenda sawa, sasa hivi ametoka, tunamshukuru Mungu. Nafikiri sasa hivi sasa kazi itakuwa kuwa vizuri sana. Vitu vitakuwa sawa.
Yeah, kwa hiyo uliwahi kumkuta jela hata siku moja?
Hapana, kwa sababu kipindi yeye alienda ndio kipindi na mimi sasa nikavunjika mguu. Nilipigwa na zile lift zile za kazi zile, nikablock jicho la mguu ile. Sasa kwa hata sasa hivi bado inauma. Yaani nimemaliza mwaka na nusu niko nyumbani. Ya, sifanyi chochote yani kwa sababu ya mguu.
Ya Mungu akurehemu, akusaidie na ukapone urudi kazini, maana maisha hapa bila kazi ni noma. Na unajua hata mpenzi mwenyewe atakupenda kwa sababu na hela. Kama huna, nakwambia miaka hii unayeyuka kama kawaida. Mungu awabariki sana wanaotusikiliza, msisahau kusubscribe na kushare na kucomment kwenye channel ya Mpako TV. Kwa hicho ulicho nacho nipe na mimi tuchangie kwa pamoja. Mungu awabariki. Nimba ushaka kugira itunga nka Salomo.